Karibuni sana kwenye Mjukuu wa Bunduki. Hapa ndio kuna chemchemi ya ukweli. Hatimaye Mungu amewahifadhi. Ninawapenda nyinyi wote walio ndani ya chaneli ya Mjukuu wa Bunduki. Ukabila. Ukabila ni nini? Ukabila imefanya vitu ambavyo inastahili tufanye kama wazalendo, tunafanya kinyume kwa sababu tuko na ukabila mingi ndani ya taifa letu ya Kenya. Ukabila imechangia vitu ambavyo inastahili kurekebishwa, inazidi kuporomoka kwa sababu tuko na ukabila mingi. Ukabila. Ukabila imefanya hadi vitu ambavyo inastahili ifanywe kwa njia ya bushara. Tunaweka bushara zetu kando, tunafanya vitu kinyume na kanuni ya katiba letu. Tazama hii video alafu nikuelekeze kwenye mengi.
Na nataka niwaambie, mzungu alisema na filosofia yake ya zamani, divide these people and you will rule them forever. Let me tell you, kama mnataka kweli tupate suluhu ya shida zetu, jameni, wacha tuungane kama Wakenya. Wacha tuache siasa hizi duni ambazo zimetuharibia nchi yetu. Kutoka asubuhi nimekuwa nikiambia wananchi pahali popote tumesimama ya kwamba jameni, tuache Ukikuyu wetu, tuache Ujaluo wetu, tuache Ukalenjini wetu, tuache ukabila hii bure.
Mheshimiwa former president alikuwa anasema ya kwamba tuweke Ukikuyu kando, tuweke Ujaluo kando, tuweke Ukale kando, tuweke Uluhya kando na tuweke Ukamba kando, tukue kama kitu kimoja. Ni aibu. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anasema ya kwamba, mzungu anasema ya kwamba gawanya hawa watu alafu utapata njia ya kuwatawala milele. Hiyo ndio hulka Mheshimiwa Rais William Ruto amekuja nayo kwenye taifa letu ya Kenya. Sina saka wala sina budi kwa kusema haya kwa sababu maneno kama hayo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anatumia ya kwamba mzungu alisema gawa watu alafu upate njia ya kutawala milele. Ndio William Ruto leo anatawala naye Central Kenya, ya kwamba ametafuta mbinu ya kugawanya jamii kutoka kwenye county na county Central Kenya. Enda Kiambu utapata Kimani Ichung'wah na group yake wanapiga governor na wanapinga Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Enda Murang'a County, kuna baadhi ya wabunge ambao wana support Ndindi Nyoro kwa hulka ya kwamba hawataki Mheshimiwa Naibu Rais Dr. Gachagua. Ukiangalia siasa kama haya, ni siasa imepelekwa hadi Meru ya kwamba kuna group ina support Governor Kawira Mwangaza, kuna group inapinga siasa divide and rule ambayo Mheshimiwa Rais William Ruto amekuja nayo. Je, ukabila hii ina faida gani kwa Mkenya? Ukabila haya inaleta nini kwako kama Mkenya? Ya kwamba uongozi ya kugawa watu katika kwenye mirengo, alafu pamoja hao viongozi wanapigana, hakuna mwelewano katika kwenye jamii yao. Ndio serikali imeletwa na serikali ya Kenya Kwanza na Mr. William Ruto, kwa sababu anatumia hiyo swala kugawanya watu ili apate njia mwafaka ya kudanganya kwamba anatengeneza na kumbe anajua chochote anafanya. Divide and rule. Hiyo ndio siasa ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anapinga ya kwamba tuweke ukabila kando tukuje. Tulikuwa na rais bora, rais ambaye alikuwa haitaki ukabila, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta amekejeliwa kwa sababu gani? Alisimama kidete akipinga mambo ya ukabila. Tazama tena hii video alafu nikulekeze.
Huo ni kati ya wabunge waliokuwa bungeni na kuupigia kura mswada wa mwaka 2023 ulioidhinishwa na sasa kuwa sheria.
The upshot of the vote is that the ayes have it.
Hayo ni wabunge siku ambayo ilikuwa wameletwa mswada ya kifedha kwenye assembly, ya kwamba wabunge hawa walikuwa upande wa Kenya Kwanza. Wengi wa wabunge hawa inatoka Central Kenya, ya kwamba walikubaliana ya kwamba mambo ya financial bill iko sawa, iko shwari, haina kasoro yoyote, ya kwamba financial bill ilikuwa zao. Twakumbuka wabunge wa Azimio walipinga, walikataa, lakini walikubaliana ya kwamba hii mswada ni bora. Je, mambo ikoaje? Mambo imekuwa tofauti, ya kwamba walipiga Kura kulingana feelings, jinsi wanaona ya kwamba wanapinga Uhuru Kenyatta, wanapinga Raila Amolo Odinga, wanapinga muungano wa Azimio. Lakini sasa hivi mambo ni tofauti. Tuko na viongozi hawaelewi, wanapiga kura yenye inaleta madhara kwa Wakenya, lakini baadaye watajua ya kwamba nimesaliti wananchi. Je, siasa na ukabila hadi ndani ya parliament? Siasa na ukabila hadi unapiga kura yenye inakuja kuumiza yule mpiga kura ambaye alikuchagua wewe kama mbunge. Ukumbafu kama kiasi hii inafanyika kwa sababu gani? Sisi wenyewe kama taifa, haswa viongozi waliochaguliwa Central Kenya, wamechaguliwa kwa sababu walikuwa wanapinga ile muungano wa Uhuru Kenyatta Muigai, kwa sababu alikuwa ameshikana nani? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Sasa hivi walipitisha financial bill. Financial bill imebeba kitu ambacho inaitwa eTIMS. eTIMS inamaanisha kwamba wale wakulima wadogo wadogo wenye wamepanda avocado, ndizi na maembe wanalipia tax, kitu ambacho inaitwa eTIMS. Ndugu yangu, ukumbafu kama haya inafanyika katika taifa letu na ndani ya National Assembly kwa sababu ukosefu ya viongozi tulio nayo, wanapiga kura na feelings zao na chama yao bila kusoma yale barua ama ile kitu imeandikwa katika kwenye ile report ya financial bill. Tazama hii video nikuelekeze tena pengine.
Not going to pay that avocado taxes, and we have said and we refuse for our farmers to be killed by these taxes. Hiyo maneno tumekataa kabisa.
Hata hii maneno ya kodi imeletwa pale, iko sheria iliundwa pale bunge, tumeona iko na dosari kiasi ya kutaka wakulima ya makadamia nini waanze kutozwa. Hiyo maneno tutaketi chini, tumeongea na rais jana na waziri wa hazina, tutatafuta suluhisho, tutaongea na wabunge wetu.
Wanasimama, wanakiri ya kwamba hatutaruhusu mambo ya halmashauri ya kuchukua ushuru, wakuje wachukue ushuru kwa maembe, kwa avocado, kwa ndizi. Kwa sababu gani? Haya hatutaruhusu sisi kama wabunge. Hao wabunge ambao wanapiga, wanadanganya wananchi, na wao wenyewe ndio walipigia kura na mambo ya financial bill ikapitiza. Hawakusoma ama hawana elimu ya kutosha ama hawana macho ya kuona. Je, tuko na viongozi yenye hawana elimu? Wacha niseme hivi kwa sababu gani? Itakuwaje leo mimi kama kiongozi mjumbe ninapigia kura mswada ikapita, baadaye nakuja kusema mswada kama hii sitakubali mkuje mkachukua ushuru, lakini mimi mwenyewe kama mbunge ndio nilipitisha mambo ya ushuru? Ukumbafu, ujinga na ukabila mingi ndani ya uongozi wetu. Haya ni mambo. Ukitaka kujua ya kwamba tumekosa adabu, hawa ni wabunge kutoka Central Kenya. Hawa ni wabunge hadi naibu ya rais Mheshimiwa Gachagua ako ndani. Ninauliza, ni mbinu gani Mheshimiwa Gachagua anaenda kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto ya kwamba toa hii mambo ya eTIMS isifanye kazi hapa kwetu Central Kenya, lakini maeneo mengine ifanye kazi? Ukumbafu kama hiyo haiwezekani, ya kwamba hakuna njia yote. Njia mwafaka kama Mheshimiwa Gachagua anataka kukomboa wale wakulima wadogo kutoka Central Kenya, itamlazimisha yeye kama binafsi abadilishe mbinu mbadala, arudishe mswada kama hii kwenye National Assembly ili wapokee yale ambao wanafaa kupokelewa. Ndugu yangu, hayo ndio mswada ambaye inakula. Kama ni mara yako ya kwanza, nakuomba nipe support ya kusubscribe, like video, comment kwenye comment section, na Mungu akubariki. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki. Fikiria mara mbili unapoenda kwa debeni. Je, ule kiongozi anakufaa ama sikufai? Asanteni sana na Mungu awabariki.